Inamaanisha Mjaluo alipi tax. Inamaanisha Mjaluo hafai hapa Kenya. So wale wajinga watatu nataka kuambia Moses Kuria, Kimani Ichungwa, Ndindi Nyoro na Bwana Gachagua, ya kwanza hiyo vita mmeanza ni vita mzuri. Nimetamani muda mrefu sana. Mumegusa Uhuru Kenyatta my boss. Tunataka kuwakumbusha Uhuru Kenyatta sio muoga kama nyinyi. Kabla Uhuru Kenyatta kuwe mbunge, kabla kuwe deputy prime minister, kabla kuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, mlikuwa mnajua Uhuru Kenyatta ni nani. Uhuru Kenyatta alienda Naivasha mwenyewe akasimama akasema jamii ya Mount Kenya hatafukuzwa. Niko na mambo machache kwa Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta. Mimi ninaitwa AK47 mjukuu wa bunduki. Nataka niseme hivi. Kama kuna mpango baba Raila Amolo Odinga anamanda kwanza wafuasi wa UDA na jamii wa Kikuyu wapate uhuru wa kutembea hapa Kenya na kufanya biashara, hatutafanya kazi ya kupaka umbo wa lipsticks. Mambo ya Wakikuyu walipigia William Samoei Arap Ruto na Gachagua, wabaki wakiteseka kwao,
Kwani wewe ni mtoto?
wabaki wakuteseka kwao.
Wewe mtu mzima.
Maandamano tunaenda ni kwamba Raila Odinga kuwe rais, sio maandamano ya kushusha bei ya vitu.
Ama ametumwa?
Kwa sababu gani? Walipokuwa kuandika debeni tarehe 9 mwezi wa 8 waliona Raila Odinga na William Ruto na walichagua William Ruto. Hatuwezi fanya kwamba William Ruto akishaiba kura tuwapiganie maisha iteremuke. Hatuwezi fanya kazi ya ujinga kama hiyo. Tunakuambia baba, tunaenda maandamano ili kuwe rais ya Jamhuri ya Kenya. Hatuendi maandamano ili bei ya vitu ishuke. Hatuwezi fanya kitu kama hiyo. Kama tunaenda maandamano ili Raila Amolo Odinga kuwe rais, hatuwezi kuenda maandamano tutetie wale wajinga ambao walichagua William Ruto. Hatuwezi. Waliona jina Raila Odinga kwa debe wakachagua William Ruto. Tunaenda maandamano Raila afungulie sava, Raila kuwe president. Na kama ni maandamano ili bei ya vitu ishuke chini, hatuwezi fanya maandamano kama hiyo. Wametumia Raila Odinga muda mrefu. Raundi hamtatumia Raila Odinga kama tishu. Hamtatumia Raila Odinga raundi. Tunaenda Raila Odinga kuwe president. Kama mkakataa, tunagawa Kenya katikati. Muende na hiyo Kenya ya mama yenu huko. Hapa Kenya kuna kampuni ya mtu. Sisi kama Wakenya tuna kampuni. Wanabunge oi, nataka kuambia kitu moja, chuki ambayo yenye iko kati ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta na William Ruto. Kwa sababu Uhuru Kenyatta alitujengea port na Uhuru Kenyatta alitujengea mabarabara, Ahero interchange. Hiyo ndio chuki. Wakalenjin wawili ambao walienda kuambia watu wao la kwamba mali ile maendeleo ingefaa kuenda Wakale, Uhuru Kenyatta alichukua akapeleka Luoland. Kwani Wajaluo walipi tax? Walikuwa wamesema ya kwamba ile barabara imejengwa pale Ahero.
Ingolewe.
Hiyo barabara na hizo pesa ilikuwa ifai iende Rift Valley.
Siwachukue hiyo barabara wapeleke huko penye iko.
Ilikuwa ni Murkomen na Harun Cheruiyot. Walienda hadi kotini wasimamishe mkandarasi asijenge barabara. Wakati William Ruto alituambia ni only 7 billion ilipotea Araro na Kimera, alijuaje? Yeye alikuwa minister wa finance. Alijuaje? Ama alikuwa mkandarasi? Alikuwaje? Inamaanisha Mjaluo akifanyiwa maendeleo hapa Kenya ni mubaya. Inamaanisha Mjaluo akipata maendeleo hapa Kenya huyo ni foreigners. Inamaanisha Mjaluo alipi tax. Inamaanisha Mjaluo hafai hapa Kenya. So wale wajinga watatu nataka kuambia Moses Kuria, Kimani Ichungwa, Ndindi Nyoro na Bwana Gachagua, ya kwanza hiyo vita mmeanza ni vita mzuri. Nimetamani muda mrefu sana. Mumegusa Uhuru Kenyatta my boss. Tunataka kuwakumbusha Uhuru Kenyatta sio muoga kama nyinyi. Kabla Uhuru Kenyatta kuwe mbunge, kabla kuwe deputy prime minister, kabla kuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, mlikuwa mnajua Uhuru Kenyatta ni nani. Uhuru Kenyatta alienda Naivasha mwenyewe akasimama akasema jamii ya Mount Kenya hatafukuzwa. Leo hao watakataka wawili wanakuja kusambaratisha wa kugusa mali ya Uhuru Kenyatta. Wao ni nani? Wao ni nani? Wao ni nani? Wao ni nani hapa Kenya? Hii Kenya ni shamba ya Kenyatta na shamba ya Odinga. Wanatuambia kwamba watagawa shamba ya Kenyatta. Hata mguu moja haitachukuliwa kwa shamba ya Kenyatta. Kama niko hai mimi peke yangu, haitachukuliwa.
Wachiraji wosuna.
Haitachukuliwa. Ile kampuni ya Raila Odinga haitaguswa. Tena hawatagusa.
Wachiraji wosuna.
So nataka kusema hivi. Mimi kitu moja nataka kwa Uhuru Kenyatta, kitu moja peke yake. Anipe AK47 na risasi ndani peke yake ndio nataka. Hakuna mtu atagusa mali yake na mali ya Raila Odinga. Hakuna. Sitaki tear gas, tear gas hivi. Nataka kitu nikipiga mtu anakufa.
449 hiyo ndio atakufa.
Kenyatta na Odinga ni waanzilishi ya Kenya.
Nataka kuambia Wakikuyu nyinyi ni watu wajinga sana. Sitaomba msamaha kwa nyinyi. Wakikuyu ni watu wajinga zaidi. Sijaona kama Wakalenjin wameenda kupora mali ya Moi. Mbona nyinyi mnatumiwa na William Ruto mnapora mali ya Kenyatta? Leo akishakula Kenyatta watakula.
Gicham puonogi.
My friend, raundi nyinyi kama Wakikuyu mtakula hiyo kichwa ngumu yenu wajinga nyinyi.
Gicham puonogi omera.
Hatuwezi kuwa katika hii Kenya Wakikuyu ndio walinunuliwa na William Ruto 500 1,000. Hatuwezi. Alafu mnaharibu mali ya Uhuru Kenyatta, mali ya Mama Ngina, mali ya Kenyatta hapa Kenya. My friend, nyinyi akina Ndindi Nyoro na Kimani Ichung'wah hamuna bahati kwa Uhuru Kenyatta. Na kama mtaki, kama mtambui Uhuru Kenyatta, wacha Uhuru Kenyatta atakuwa Mjaluo. Na tumtetee mali ya Kenyatta hapa Kenya. Hamuna hata kampuni, mmeajiri watu wangapi? Mnaajiri watu wangapi hapa Kenya? Kimani Ichung'wah ameajiri watu wangapi? Uhuru ameajiri elfu na elfu hapa Kenya. Alafu mnaharibu mali ya Uhuru Kenyatta wa Kikuyu, wa Kikuyu kwa Kikuyu. Nyinyi ni watu wajinga kiasi gani? Si Ruto angetuma Wakalenjin waende haribu mali ya Moi. Hawajaribu mali ya Moi. Mbona ni nyinyi kwa nyinyi? Mbona ni nyinyi kwa nyinyi? Mbona ni nyinyi kwa nyinyi? Mjichanuke nyinyi kama Wakikuyu, msipochanuka hatutetei raundi, hatuende maandamano ya bei ya vitu ishuke. Tunaenda maandamano Raila kuwa president.
Final.
Haya, haya.
Yesu mnapwanja mudhurwa.
Wacha Ruto ni.